Waswahili wanasema biashara asubuhi, jioni mahesabu, na hivi ndivyo ambavyo imekuwa kwa msanii Harmonize aka Konde Boy, Harmonize aka bosi wa Konde Music Worldwide. Msanii huyo amelamba dili nono mapema hii leo baada ya benki ya CRDB kumtangaza kuwa Harmonize ndiye atakuwa balozi mpya wa benki hiyo kupitia huduma zao za Tembo Card. Sasa msanii huyo amelamba hili dili nono baada ya kuonekana kwamba ndiye msanii ambaye anafanya vizuri nchini Tanzania na ndiye msanii ambaye anafanya vizuri Afrika ya Mashariki. Nikujuze tu kwamba Harmonize analamba dili la pili baada ya lile la kwanza la kuwa balozi wa Sayona Twist. Msanii huyo ameingia kwenye rekodi na kuwa msanii mwingine ambaye ameingia mkataba na benki ya CRDB na anaenda kuwa balozi kupitia huduma zao za Tembo Card. Baada ya Harmonize kulamba hili dili, tayari kumekuwa kuna picha tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya wajuzi wa mambo wakisema ya kuwa Harmonize anatumia uchawi, ndiyo maana anafanikiwa kila leo. Maana hii rekodi yake inamaanisha nini? Alipokuwaga kule Wasafi kulikuwa hakuna madili ambayo yanaibuka kama hivi, lakini tafsiri yake baada ya kutokea Usafini na kusimama mwenyewe ndipo madili yanaonekana yanamfuata msanii huyo. Hivyo atakuwa anatumia uchawi ili aweze kumfunika msanii Diamond Platnumz. Sio maneno yangu, ni maneno ya wajuzi wa mambo wakiyasema hayo baada ya msanii huyo kulamba hili dili ambalo linaenda kuudhirishia umma kwamba Harmonize ndiye msanii ambaye anastahili kupata hivi vyote. Sasa kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa kuna gumzo, kumekuwa kuna patashika, huku baadhi ya watu wakiendelea kumsema vibaya msanii huyo Harmonize, wakisema ya kuwa msanii huyo anatumia uchawi ili aweze kusikika yeye everyday. Nikujuze tu, kulikuwa kuna tetesi ambazo zinamlenga msanii huyo kwamba aliachwa na Wasafi baada ya kuonekana mule mjengoni anatumia ushirikina na kuwaroga wasanii wengine wasiweze kusikika ili aweze kusikika yeye tu. Hivyo baada ya kugundulika kwamba anatumia uchawi, basi Wasafi waliamua kumwacha msanii huyo ili aendelee kufanya vitu vingine. Sasa baada ya msanii huyo kulamba hili dili la kuwa balozi wa benki ya CRDB kupitia mfumo wao wa Tembo Card, wajuzi wa mambo wakawa wameturudisha nyuma na kusema ya kuwa Harmonize anatumia ushirikina ili aweze kusikika yeye kila siku, na hivyo anafanya hivi Harmonize kuendelea kumfunika Diamond Platnumz asisikike katika mziki na asiweze kupata matangazo ya aina yoyote ili aweze kuyapata yeye. Harmonize bana amepata hili dili baada ya nickname yake ya Tembo. Maana inasemekana wasanii wengi nchini Tanzania huwa wanajipa majina yao, lakini huwa wanajipa nickname zao ili waweze kuvuma vizuri na waweze kueleweka huko kwenye jamii. Nikukumbushe tu msanii Nasib Abdul Juma aka Diamond Platnumz akaamua kujiita Simba, watu wakasema shwari kabisa. Lakini msanii Shetta akaamua kujiita Mamba, watu wakasema shwari kabisa. Hivyo Harmonize aka Konde Boy akaamua kujiita Tembo, basi pesa zikaanza kumnyemelea na akapata dili la kuwa balozi wa benki ya CRDB na ndiye msanii ambaye ataenda kuitangaza vyema benki ya CRDB kutokea nchini Tanzania. Sasa kwenye mitandao ya kijamii kuna nini ambacho kinaendelea? Kuna comment ambazo zinapita zinaonekana sio nzuri, huku hizo comment zikienda kwa Makonde huyo, watu wakisema anatumia uchawi, huyu akisema hichi na huyu akisema kile, ili mradi tu kuendelea kumkatisha tamaa msanii huyu asiweze kuendelea katika maisha yake na asiweze kuendelea katika mziki ambao anaufanya. Sasa baada ya hizi comment ambazo zinaonekana sio nzuri, ambazo zinasema Harmonize ni mchawi na ndiyo maana Anaroga ili aweze kupata mikataba mingi na makampuni tofauti tofauti, lakini pia aweze kupata matangazo ambayo yatamfanya everyday aweze kuwa bora. Sasa baada ya haya maneno ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, unaambiwa mashabiki kutokea kwa Konde Gang na wao wamesimama ili kuweza kurudisha mapigo kwa baadhi ya wajuzi wa mambo ambao wanamsema Harmonize vibaya kwamba anatumia uchawi, lakini pia wamesimama kidete na kupeleka maneno kwa watu wote ambao wanamzungumzia tofauti msanii Harmonize. Mashabiki wa Konde Gang bwana, wao wamesema kwamba Harmonize hatumii uchawi, bali anatumia uwezo wake binafsi na anatumia kipaji ambacho amepewa na Mwenyezi Mungu, na ndiyo maana madili anayapata kila siku. Hivyo wale wote ambao mnamsema Harmonize vibaya na wale wote ambao mnamsema Harmonize anatumia uchawi, niwaambie tu hichi sio cha kweli, na hichi ambacho mnakisema Mungu anawaona nyinyi wajuzi wa mambo. Kazi yenu kusema vitu ambavyo hamvijui, na nyinyi watu wengine mnatoa makudukudu ambayo hayana ukweli. Tuwaambie tu kwamba Harmonize hajui uchawi, hajui ndumba na hajui kitu chochote ambacho kinahusiana na ushirikina. Harmonize ni mtu wa Mungu bwana, hivyo hichi ambacho anakifanya ni neema kutokea kwa Mwenyezi Mungu na wala hakuna kitu chochote kile. Hivyo ambavyo mnasema Mungu anawaona, Harmonize hatumii uchawi wa aina yoyote ile. Haya ni maneno kutokea kwa Konde Gang. Je, mashabiki Wasafi wanasemaje? Mashabiki Wasafi wamesimama kidete na wao na kuendelea kusema ya kuwa hichi ambacho kinasemwa na mashabiki wa Konde Gang sio cha kweli. Lakini ukweli ni upi? Ukweli ni kwamba Harmonize ni mchawi, na ilionekana kuwa wakati yuko Usafini alishawahi kumroga msanii Diamond Platnumz asipate show ya aina yoyote ile. Hivyo hichi ambacho kinasemwa na mashabiki wa Konde Gang sio cha kweli. Harmonize ni mchawi, tena mchawi kunoga, na ndiyo maana alitoka Usafini kwa skendo ya uchawi. Hivyo ambavyo anafanya hivyo sasa hivi, anaroga ili aweze kupata mikataba na anaroga ili aweze kupata matangazo mengi, anatumia uchawi na hakuna kitu chochote kile. Wanaosema kuwa Harmonize ni mtu wa Mungu sio kweli, maana mtu wa Mungu huwa achori tattoo. Mtu wa Mungu huwa sukisuki nywele, mtu wa Mungu huwa afanyi uchafu wa aina yoyote. Sasa wanasema mtu wa Mungu kwa misingi ipi? Harmonize ni mchawi, tena ni mchawi ambaye inaonekana uchawi wake sasa hivi umekomaa, na ndiyo maana kila ambacho anafanya inaonekana ni sawa. Hivyo mashabiki wa Konde Gang tuwaambie tu kwamba bosi wenu ni mchawi na bosi wenu ndiye mtu ambaye anaendelea kumrudisha nyuma boss Diamond Platnumz. Haya ni maneno kutokea huko Usafini, wao wakiendelea kuaminia kuwa msanii huyo anatumia uchawi na ndiyo maana anapata mikataba mingi na anapata matangazo mengi tofauti na Diamond Platnumz. Huko kwenye mitandao ya kijamii nimekwambia tu kwamba tayari kumekuwa kuna gumzo, tayari kumekuwa kuna makudukudu, baadhi ya watu wakisema ya kwao, huku wakiona ya kuwa Harmonize hafanyi fair bwana, maana anatumia ushirikina ili kuweza kuwaangamiza wasanii wenzake. Maana alipokuwa kule Usafini alikuwa anatumia uchawi ndipo akatolewa, lakini ameamua kusimama peke yake, bado anatumia uchawi kuupeleka huko Usafini ili Wasafi wasiendelee kusikika na wasipate kitu cha aina chochote kile. Sasa kwenye mitandao ya kijamii tayari kumezua gumzo baada ya msanii huyo Harmonize kulaumiwa na kuonekana kwamba ni mchawi na ni mwanga ambaye amekithiri. Niendelee tu kukujuza kuwa msanii huyo kwa sasa hivi amelamba dili la kuwa balozi wa benki ya CRDB kupitia mfumo wao wa Tembo Card. Na Harmonize kwa sasa hivi ndiye msanii ambaye anang'ara na ndiye msanii ambaye anafanya vizuri nchini Tanzania na East Africa. Baada ya kuwa balozi wa Sayona Twist, sasa Harmonize ni balozi wa benki ya CRDB kutokea nchini Tanzania.
Maneno yote ambayo yanasemwa, Harmonize hajali, anaendelea kuingiza mpunga na anaendelea kufanya vyema nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Sasa hichi ndicho ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kama ulikuwa hujui, tumeamua kukusogezea ili uweze kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea baada ya msanii huyo kulamba dili nono la kuwa balozi mpya wa benki ya CRDB, na ndiye msanii ambaye anaenda kuidhihirishia Tanzania kwamba yeye alipotoka Umakondeni alikuwa ameaga bana. Tunaelewana eh? Mimi naitwa Michu Friday, ukiniita Mswahili inakuwa safi. Tukutane wakati mwingine, alamsik.